Asante kuendelea kufuatilia BIN K TV. Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Hakikisha kama unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi ambazo kila siku umekuwa ukizifuatilia hapa. Nipo na Blaka hapa mwenyewe, binti Kiziwi, si ndio? Mambo vipi?
Wavuvi.
Wavuvi ndio nini?
Ah, sijajua kipindi gani cha samaki na kipindi gani wanakosa.
Kwani mimi nimezungumzia wavuvi jamani hapa?
Ah, Mungu anasaidia, mi niko sawa, sijui wewe.
Leo kazi ipo. Mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe.
Mzima.
Mi niko poa.
Wanasema Mwijaku aliweza kusema kwamba alimwambia mwanamke wake, uso wangu mimi ni wa kung'aa. Na wewe uso wako ni wa kung'aa eh?
Nani kuulize wewe unaniona ni wa nini?
Wa kung'aa. Hivi kumbe kuna na uso wa kung'aa?
Ah, sawa. Mi sijui, mi navyojua weusi ni weusi.
Okay.
Eh.
Maneno ya Mwijaku umeyatafsiri vipi baada ya kuyasikia hivi akisema hivi?
Sijui yeye alimaanisha nini, labda ni ule weusi, sijui.
Hujui, ufahamu.
Sifahamu mimi.
Hongera, ni naweza kusema mchekeshaji wa muda mrefu sana tangu pale mimi naweza kufuatilia, umekuwa ukizalisha content nyingi sana. Siku hizi tumekuwa tumeona mapungufu mengi sana, na maanisha uzalishaji wa content umepungua tofauti na mwanzo, hususan na wale watu wa karibu ambao umekuwa ukifanya nao kazi, kina Mkali, kina yule dada alikuwa anaigiza na Mkali na yake limetoka kidogo. Ikoje EBITOKE inamaanisha? Siku hizi hamfanyi kazi hizo pamoja, mmegombana?
Ah, hapana, mi sina ugomvi na mtu yoyote na siwezi kuwa na ugomvi na mtu, isipokuwa naweza kuelezea kwa upande wangu. Mimi sasa hivi niko busy, nafanya series inaitwa Kivumbi. Kwa hiyo mtu mwingine kuweza kunipata kwenye kazi yake kidogo inakuwa mtihani, yani kazi yangu mimi inanilia muda mwingi sana. Natumia muda mwingi sana na utakuta mtu anataka kufanya kazi yake labda siku 5 mfululizo. Katika hizo siku 5 mimi ya kwangu nashuti siku 4 mfululizo, ya 5 ndo nina nafasi. Atakaa nisubiri mimi asifanye kazi yake kwa sababu yangu. Ni kitu ambacho ni uongo na watu lazima wakutengeneze contact ili ziende.
Ziende. Wasanii mmekuwa na skendo nyingi sana pale ambapo mtu akipita mtandaoni. Hivi juzi kati kuna suala la Lukamba na mwanamke wake wa zamani, lakini pia Lukamba na Brown anaonekana amemgonga na gari. Nataka nifahamu maoni yako kama msanii, hivi vitu ambavyo vinaendelea kuandikwa kila siku na unakutana navyo hivyo vinakuumiza kiasi gani kuona watu wanazidi kuandikwa kwa ubaya, lakini wengine wanaandikwa kwa vitu ambavyo wenyewe wanapinga hawajawahi kufanya. Hata wewe naona ushawahi kuandikwa mara kadhaa. Niambie, unaumizwa kiasi gani na masuala kama haya?
Mimi kiukweli jambo la mtu mwingine inabidi limuumize yeye mwenyewe. Mimi haliwezi kuniumiza, ila la kwangu mimi ndo linaweza likaniumiza. Na mimi sidhani kama nimewahi kuandikiwa kitu kibaya sana ambacho kinaweza kikanifanya niumie, kwa sababu hapa nilipo mimi ni mtoto nimezaliwa kwenye 90 huko, 90 ya mwanzo kabisa. Nishakutana na vitu vingi, nishakutana na maneno mengi, nishakutana yani vitu vingi ambacho hakuna kigeni ambacho kinaweza kikanifanya niumie sasa hivi. Yani sina cha kujifunza. Nimeshajifunza kuhusu wanadamu, nimeshajifunza tayari na nimeshamaliza kujifunza kuhusu wanadamu. Sasa hivi najifunza kuhusu vitu vingine. Sababu kuanzia huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika, nimeona mengi, nimeshuhudia mengi, najua nini nifanye, nini nisifanye. Sihitaji tena kuendelea kujifunza kuhusu watu, wala sihitaji tena kuumia kuhusu maneno ya watu.
Hayakuumizi?
Yaani mtu akiniongelea mimi kibinadamu nitaumia katika hali ya kawaida, lakini sio ile yale maumivu ambayo basi nikae tuseme yamenipa stress, yamenifanya, hapana, siwezi.
Hongera kwa hilo. Sio kitu rahisi.
Asante.
Ni muda mrefu sana wasanii wamekuwa wakizalisha content, lakini sasa hivi inaonekana comedian wamekuwa wengi sana. Hivi unatamani kufanya kazi na comedian gani Bongo?
Mimi yoyote yule, siwezi kusema natamani kufanya na fulani, natamani kufanya na fulani, yoyote yule, wakati ukifika mimi naye kufanya kazi, tutafanya kazi.
Yoyote yule.
Mimi sichaguagi watu kwamba atafanya na huyu, nitafanya na huyu. Mimi yoyote.
Kwani unawasiliana na EBITOKE?
Nawasiliana naye.
Mara ya mwisho umewasiliana
Mara mwisho mwezi huu wa 3 tarehe 7 mpaka tarehe 9 tulikuwa wote Singida.
na kwa Singida. Na Mkali.
Mkali mara mwisho mwesema kama wiki siku 9 hivi nyuma.
Karibu umepungua eh? Kila mtu ana majukumu yake.
Si mwezi huu.
Mwezi mtukufu.
Wakristo wanafunga, Waislamu nao wanafunga.
Kwa mwezi ukiwepo kazi zinapungua.
No, yani
Eh?
tunafanya ibada.
Ibada sasa hii.
Yes, tunatumia muda mwingi kwenye ibada.
Tuzungumzie tamthilia ya Kivumbi. Ni tamthilia ambayo ina maudhui ya namna gani?
Tamthilia ya Kivumbi ni tamthilia ambayo tunaonyesha jamii ya watu wa Waswahili namna wanavyoishi kwenye familia zao. Kuna familia za Kiswahili ambazo huwezi kula mpaka uchange hela. Yaani wewe ugusi.
Huyu ndio mama yako mzazi, baba yako mzazi, lakini ugusi msosi mpaka na wewe uchange hela. Kuna familia za Kiswahili ambazo chai itapikwa itawekwa pale ina sukari fresh, vitafunio utajua unatoa wapi. Kuna familia za Kiswahili ambazo familia haiwezi kula mpaka labda mtoto akadange au huyu akaibe akabe, yani hivyo, yani vitu ni vingi sana. Na pia kuna maisha ambayo ya wanafiki. Unajua sisi binadamu sijui, ila mimi nimejifunza kwenye maisha, kuna watu tunawaamini, kuna watu tunahisi ni sahihi kwetu, kumbe wana watu wao sahihi ambao sio sisi hao watu. Sawa. Kwa hiyo tumejaribu kuweka kwenye kivumbi ili watu wajifunze kwamba sio kila mtu unatakiwa kumwamini. Kuna mtu unaweza kuwa unampelekea matatizo yako, yaani ukipata shida unaona huyu ndio kimbilio langu, kumbe anayekuumiza ni huyo mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye Kivumbi.
Unaipata wapi watu?
Wanaipata kwenye YouTube channel ya Binti Kiziwi, inaruka Jumatatu, Jumatano na Jumamosi.
Kuna namna nyingi sana za kuingiza hela. Kwa huko kuna maigizo, wengine wapo kwenye masuala mengine ya kuongea sana. Hapa namzungumzia Doto, Mwijaku, Baba Levo. Ishawahi kutokea siku moja ukafikiria utamani kuwa kama wale kwa sababu ya kutengeneza kipato? Mwijaku juzi amefunguka masuala, amejenga ghorofa la bilioni 1.5. Ishawahi kufikiria kutokana na kile ambacho wanakifanya wao, unaona mbona kama wanaingiza pesa hivi, kwa nini na mimi siku moja nisio mtu kama namna hiyo?
Kila mtu na kipawa alichojaliwa. Mwingine amepewa kipawa cha kuongea sana na uzalishaji wa maneno mengi. Sisi wengine hatujapewa, tumepewa tu talent ya uigizaji. Kwa hiyo kila mtu afanye kile ambacho amepewa na Mungu. Usitamani kitu cha mtu mwingine, usitamani talent ya mtu mwingine. Endapo unajua kabisa wewe ile talent huiwezi, kwa sababu utaenda kuforce, mwisho wa siku mambo yatabuma.
Kwani unaamini ile ni ghorofa la bilioni 1?
Mimi siwezi kujua, inategemea amejengewa na engineer gani.
Baba kamtoa nje.
Labda engineer akamtoa nje, tutajuaje?
Watu wanakupataje mtandaoni huko?
Mtandaoni ni kwenye Instagram page yangu, wataandika black_passcomedy, watanipata hapo.
Mimi naitwa Mjumba Burudani Black, niko naye hapa Kiziwi. Umefunga?
Dede.
Umefunga?
Dajojesha.
Ananyonyesha.